Hello. Nilikuwa nakwambia mama amesafiri kwa ajili ya kazi na sasa hivi ametokea mjomba. Na mimi nahofia mjomba akija akijua kuwa mimi nina ujauzito atanifukuza. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani pahali pa kulala. Basi fanya haraka maanake mimi nishatoka na mizigo yangu niko hapa nje. Na kusubiria pale watu wa miti.
Baki kimya, eti una mimba yangu, sawa nimekubali, acha nitafute hela talipa mahari. Eti una mimba yangu, sawa nimekubali, acha nitafute hela talipa mahari. Oya nangu nshapenda nogopa kutendwa.
Abduli, nimemwona dadako alikuwa ongea na simu na alikuwa na bagi ametoka kindani. Sasa mbona watoroka na mimi nakueleza vitu vya maana?
Ninakungoja sana, mbona ukawia?
Au usiwaze, nachia bagi twende zetu.
Eti una mimba yangu, sawa nimekubali, acha nitafute hela talipa mahari. Eti una
Dada, mimi nimekuita hapa kama kakako mkubwa, na kama ujuavyo wazazi wetu toka walipotuacha, mimi ndo nasimamia kila kitu hapa nyumbani. Mimi ndo kama baba, ndo kama mama, maana mimi ndo nakuhudumia kila kitu. Lakini kuna kitu kimoja waniudhi dada. Wewe uliniambia kuna mvulana wa kusumbua. Mimi nikaenda ongea naye yule kijana, akasema ameachana naye na hata kufuatilia tena. Lakini cha ajabu nilivyokueleza, nilivyokuja kuletea ule ujumbe, badala ubebeki uzito, wewe ndo ukanikujia juu. Kwani ule kijana wewe yokupa nini ambacho akosa hapa nyumbani? Wajua nishangaza sana.
Kaka, mimi nilikwambia uachane na hizi story. Mbona wewe ni mshindani?
Seti ni mshindani. Wajua nakusaidia wewe, sitaki kukuona ukipotea dada.
Kupotea nini? Mimi nilikwambia achana na hizi story.
Wale wavulana si watu wazuri, watakuharibia tu maisha yako na mimi sitaki uharibikiwe.
We bana, achana na mimi.
Kwa hiyo siku hizi unisikize.
We achana na mimi kabisa.
Yaani wewe kunijibu mimi hivyo leo?
We achana na mimi, achana na maisha yangu. Sitaki kufuatiliwa maisha.
Maimuna,
Maimuna jina langu.
mtu amepewa nini huyu?
Wa mwanangu, nini mbaya mwanangu? Ha? Mwanangu, nini mbaya? Wewe na sister kelele bana. Ha?
Sasa shida za kinyumbani. Yaani mimi basi napitia mtihani.
Tani gani?
Napitia mambo mwanangu.
Mambo gani ndugu yangu lakini?
Siwajua toka wazazi wetu watuache, mimi ndo namsimamia huyu sister. Na struggle, nang'ang'ana kwa ajili yake, namsomesha, namhudumia kila kitu.
Unajua?
Lakini hapa juzi juzi hapa kuna shida ilitokea.
Shida gani ya ndugu yangu nieleze?
Unajua huyu sister nimemzoea sana. Sasa nilianza kumuona ambadilika tu ghafla. Kumfuatilia hivi nikajua kuna kijana yamsumbua.
Kijana yupi wewe kwa msumbua sasa?
Na kijana ajiita Konki kora mkora huku mtaani, ni wenye wanasumbua mtaa.
Konki, mimi hizo story ni kama vile huwa nasikia tu mtaani. Useme unajua mimi nipo kazi sasa, huwa shughuli shughuli tu nasikia kuna watu wanasumbua, wanaibia watu, hata sielewi kina nani mimi.
Ni kweli hao watu wako, na kuna kijana ambaye amfuatilia huyu sister sasa, ambaye yamsumbua mpaka sasa hivi. Yaani sister hatulii nyumbani. Hata sijui yani yampa nini.
Unaona dadako venye alikuwa ametulia, sasa yuko hivi.
Sasa hanisikizi, yani ambadilika sana, simuelewi. Sasa mimi nilienda kule kwa yule kijana, Nikaenda muonya achane na sister yangu, yaani sitaki ampe stress kabisa. Unajua bado ni mtoto mdogo wa shule. Nataka atulie asome. Yule kijana akasema ameachana naye, hata mfuatilia tena. Lakini cha ajabu nilivyoleta ujumbe kwa sister, yaani alikuja juu. Yaani hakutaka kunielewa kabisa, asema hata niachane na yeye nisimfuatilie tena.
Ah, ndugu yangu.
Hilo jambo lanipa wasiwasi sana.
Kwa dadako labda ndo tatizo. Tatizo labda ni dadako. Maana kusema kijana amesema ameachana naye. Na dadako kumwambia hata kusikia, lakini ingekuwa ameachana naye kani ingekuwa msingekuwa amekusikiza.
Kiukweli yanishangaza sana. Yaani ambadilika ghafla, sijui kama alimwendea kwa mganga yule kijana, yani sielewi. Vijana wenyewe wanasumbua mtaa na Maimuna tumemlea kwenye dini, lakini sasa hii cha ajabu ndo yani ampagawa. Kwa hiyo kijana yani hata nachanganyikiwa kabisa, hata sijui yani utanishauri vipi bro.
Pole ndugu yangu.
Naumia sana.
Sasa mimi sijui nitafanya nini ndugu yangu hapa.
Sawa, nishauri vipi bro? Maana hata nichanganyikiwa, yani sijui, yani sina la kufanya. Sasa hapo utanisaidiaje bro? Maana nichanganyikiwa kabisa.
Ndugu yangu, wewe usijali. Nimeshajua cha kufanya, nitakusaidia. So niamini. Mimi nitakusaidia ndugu yangu, usijali.
Nakuamini sana bro. Jua master plan.
Mambo yote yatakuwa sawa. Mambo yote yatakuwa sawa, nimeshakwambia ndugu yangu, wewe tulia.
Sinibwage basi.
Sisi kubwaga, yani mambo yote tutamaliza.
Basi Rehema, yaani mimi akili yangu hata nitatizika. Yaani yule kijana yule Sule, yaani sijui hata nifanye nini ndo yaani kila siku kesi kesi kesi.
Huyu Sulemani huyu.
Huyo huyo Sulemani naye tu, mi siwezi kumwacha, yani siwezi walai, tena sijui yaani, lakini nitajaribu.
Sasa tufanye Ah.
Haya, sasa niende nyumbani nikamalize kuosha vyombo, alafu tutaonana.
Hoja kwetu baadaye.
Mimi nakuja kwenu baadaye.
Sawa. Haya. Hello. Nakuja. Eh.
Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Mwizi!
Itakuwaje sasa? Kazini ndo huko nimefukuzwa. Msichana naye sijui ameenda wapi. Sasa sister akipiga simu nitamwambiaje sasa? Da, mtoto mbona nikoroga hivi? Waondoka usemi, wachukua nguo waondoka. Nitamwambiaje lakini sister? Hata sister katokea hivi. Nitamwambia nini? Da. Itabidi nianze kumtafuta msichana. Maana hivi ninavyoona.
Wenyewe. Wenyewe. Naomba teperemende. Nipe tajiri moja. Tajiri.